Okay, mambo vipi?
Poa, sijui wewe.
Umependeza.
Asante sana.
Hongera sana kwa show kali, tumeenjoy.
Asante, nimefurahi mumeenjoy.
Watu walisikia bwana ni Msambaa, eh? Labda nikwambie onga
Ni wedi.
Nzeze.
Ni wedi, sijui nyingine. Lakini najua Gosha wedi. Ni usiku mwema.
Sawa, wewe ni Msambaa of course. Leo ni siku ya mama duniani. Labda nikuulize, unafikiri ni kwa nini mama yako ni shujaa?
Inakuwa mama yangu alinisupport sana kwa sababu hiyo kwenda Tanzania kufanya muziki, unafikiri watoto wengine wanafanya? Ah, hapana. Inakuwa alinisupport sana, anaona mimi na passion sana na muziki na anapenda sana Tanzania, mpaka amekuja hapa Tanzania, alikutana na mama yangu wa Tanzania pamoja, so ilikuwa muhimu sana kwangu support yake, ndio.
Okay, hapo ndani tulisikia story kidogo Beneficial, Mr Beneficial anasema yeye bwana ana mke, umeona, ana mchumba, alafu Luvanda akamwambia Beneficial tunakupa Msambaa huyo Makihiyo. Hii unaichukuliaje?
Labda anasema, yeah, tunaweza kuangalia.
Inawezekana eh?
Yeah, yuko vizuri of course. So.
Kwa hiyo unampokea kabisa Beneficial, pengine inaweza kawa ukaamua sasa kuishi na
Someone who's funny. So, yeah.
Safi sana. Tukapenda kujua nini kinakufanya kuwa bora sana katika stage kuna perform.
Kukuwa bora kuperform ni kuperform actually, na hiyo ni kitu kigumu kidogo, kwa sababu unaweza, of course unaweza kufanya vocal training na kila kitu inasaidia sana, lakini mpaka uko stage huwezi kui fake kama uko stage. So inakuwa sometimes you need some training on stage na utakuwa bora. So inabidi uperform mpaka ujenge show yako na ukuwa comfortable on stage, kwa sababu sauti pia iko tofauti sana. Ukiwa stage unakusikiliza tofauti, so ni training sana. You need some training, yeah.
Safi sana. E bwana, niko na Msambaa wewe, uso mzungu ni Msambaa kabisa. Wewe mwenyewe anasema ni Msambaa. So ni miongoni kati ya watu ambao wamekuja kwenye sherehe hizi za mama duniani na of course pia ametoa support, ameperform na watu tumeenjoy pale, au sio? Niite Esco, baki na sisi.